Sana kwa majina ni Isa Mureithi Andrew, mjumbe wa Mungu kutoka bunge ya Manyatta Nakuru. Leo naongea mambo ya siasa kuhusu Uhuru Kenyatta na pia niongee mambo ya Raila. Nikianza kwa mambo ya mlima, mimi ningetaka kuambia watu wa mlima wakuwe macho sana. Saa hii si wakati wa kusema oh, huyu amekuja, huyu amefanya, huyu atakuwa. Sisi watu wa mlima ndio tunaumianga sana wakati mambo inaharibika, sababu yule kiongozi mnachagua akija pale akuwe na nia mbaya, atavuruga nyinyi kibiashara, awavuruge kimawazo, awavuruge mpaka mshindo mnaelekea wapi, mkose mbele wala nyuma. Saa hii naona hapa imetokea kuna huyu Mr. Uhuru Kenyatta, former president, na kuna Gachagua katika mlima. Mimi niwaambie hivi, nyinyi mnachezea mlima,
Mm. Eh.
nyinyi mnatuchezea na mnapea watu wengine advantage, sababu wakati Uhuru unaenda pale na chama yako na umekuwa pale utupei mwelekeo kabisa. Saa hii unatutajia mambo ya Matiang'i, na Matiang'i akikosa kuingia, si utakuja kutulaumu tena? Hapo ni 50-50, sio lazima Matiang'i aingie. Unatulaumu mambo ya kusema tulichagua Ruto, tukakosa kuchagua Raila. Je, Matiang'i akikosa kuingia utakuja kutuambia nini Uhuru? Jambo hilo mimi naona mlima Kenya lazima mkue na masikio, lazima mjue ni nini mnafanya. Msichanganywe na Gachagua na Uhuru. Hao tu sio lazima watupeleke mbele, tunajielewa. Huyu Gachagua naye anawekea opposition vikwazo kubwa sana ambapo hawataweza. Tunajua opposition, Kalonzo ako pale na huyu Matiang'i, wakiwekewa vikwazo hawatakuwa kitu moja, watagawanyika. Na unajua Wakenya wanaangalia mtu wetu wako wapi. So Wakisii wakitengwa wanajiondoa, Wakamba wakitengwa wanajiondoa. So nyinyi Ruto, nyinyi Uhuru na Gachagua amuchezi mchezo mzuri hapo. Mimi naona mnatutupa hapa, iko shida mbele na nyinyi hamuoni, na nyinyi viongozi. Wewe Uhuru si ndio uliambia Raila aende kwa Ruto? Wewe si ndio ulimwambia aende kwa Ruto? Na ukapeana wajumbe wako akina Kabogo, ukawapeana kwa serikali, wanafanyia serikali kazi. Mbona saa hii unalaumu Ruto? Si ukae huko, kaa huko kwa Ruto. Na usitudanganye na Matiang'i. Na wewe Matiang'i, wacha ujinga. Unadanganywa na Uhuru. Uhuru akuje akushike mateka, asambaratishe mlima. Sababu hizo chama mbili, DCP na Jubilee, lazima watapigana. Gachagua hataki kuona watu wa Jubilee, nawe Uhuru hutaki kuona watu wa DCP. Tunaelekea wapi? Sisi watu wa mlima tutafanya kazi kwa akili saa hii, hatutawaangalia saa hii. Sisi lazima tuende mbele kulingana na akili zetu sasa, sababu tunaona mtatuchanganya mpaka dakika ya mwisho. Hatutakubali, hatutakubali. Hilo jambo lingine ni kwa Raila. Raila, ulitoka kwa opposition, ukaacha opposition, ukaenda kukula kwa government, na hata saa hii unakula, lakini tunajua mchezo yako. Sisi wa Kenya tunakupenda sana, umefanya mambo mingi, lakini Raila, saa hii ndio unakuja kutuambia Ruto ni mbaya, na saa hii watu wako wanakula huko. Ndio chama ya ODM, chama ya ODM lazima usekiwe isiishe, lakini si kwa kutumia hiyo mbinu unatumia. Wewe ndio ulishikilia Ruto akae pale wakati Gen Z walitokea kwa njia. Saa hii Ruto angekuwa kwa kiti, unakuja aje kutuambia mambo ya Ruto saa hii? Ruto angekuwa nje isipokuwa ni wewe Raila mkiwa na Uhuru. Nyinyi ndio mmeshikilia Ruto hapo. Ruto angetoka kitambo na ingekuwa history saa hii, tungekuwa tumeshikiliwa na jeshi. Jeshi imetupea nafasi ya kufanya uchaguzi, miezi 3 imeisha, Sasa tungekuwa na serikali mpya. So Raila, wacha kudelay mambo yetu mkiwa na Uhuru, mna delay mambo yetu sana. Tunajua nyinyi ni familia zile ambazo zimeongoza nchi, lakini tukiendelea hivyo tutakuwa tukirudia yale mambo history tu, tukirudia tukirudia, sababu wewe naona Raila unakuja kupiga jeki mtu fulani kama Kalonzo, utashika Kalonzo mkono useme wewe ndio umemweka pale, alafu uingie kwa serikali. Sasa sisi tutabakingi wapi? Na wewe utakuwa mstari wa kwanza. So ODM mkuwe macho sana, hata nyinyi msitumiwe juu ni chama. Watu wana wafuasi wa ODM, muangalie kiongozi wenu, ama anawatupa ama anawarudisha ndani. Hiyo chama ni strong, lakini isikue yeye ndio hiyo ndio anatumia kuwaimbisha wimbo juu mnaimbishwa wimbo kila wakati. Kwa hivyo mimi nikisema kifupi, nisiongee sana, nisitupe muda. Sisi tunataka kubadilisha Kenya na Wakenya ndio watatoa mwelekeo. Ningeamurisha Wakenya wote mahali wako, msifuate hizo chama. Chama ni za watu. ODM ni ya Raila, Jubilee ni ya Uhuru, DCP ni ya Gachagua, Wiper ni ya Kalonzo.
Ndio.
Mnataka kutuambia hao watu wanne ndio watatupeleka wapi? Hao ni kutugawanya.
What scam? Mwambie
Hao nia yao ni wakae pale kwa zile viti watuongoze vile wanataka, na hizo sistemu zao za takataka.
hapana.
Hizo sistemu zao za takataka hatutaki. Mumefanya Kenya ipotose, iishe, ikuwe hakuna nchi hapa. Asanteni.